Bana, leo ni siku ya ufunguzi ya Samia Cup 2026 and of course leo tuna Crown FC dhidi ya Kombolela FC. Sasa kama umepita pita kwenye page ya Samia Cup utakuwa umeona PATEN kaingiza timu yake na yeye kwa mara ya kwanza, mwaka jana hakuwepo, mwaka huu ameingiza timu yake ya PATEN FC. Amekuja kusoma uwanja, mchezo and of course na yeye atafanyaje? PATEN, you good? Kama kaa.
Yes, I'm good. Namshukuru Mungu.
Naona nimekuona wakati unaingia nikasema okay, kumbe tumekuja kusoma mchezo kabla ya kuleta timu.
Bwana, cha kwanza mimi sija kusoma mchezo, mganga wangu kanambia niloge siku 3, siku 2 kabla ya mechi yetu. Kwa hiyo nipo na mganga wangu hapa Dimikato, mganga wa kwanza ambaye anafuga rasta.
Wewe ndo mganga wa timu?
E bwana, mimi ndo mganga wa timu na tunakwambia kabisa linakufa jitu.
Unaona umeme unakatika.
Siona mechi zinaongozwa na nguvu za giza kwa mimi umekata hapo.
Umeme unanielewa, umeme umekata, nimefika tu umeme umekata. Kwa hiyo mimi nakwambia tu wapinzani wajipange hiyo siku. Linakufa jitu.
Na wewe utacheza?
Na sisi, mimi sichezi, lakini tunapanga kikozi kazi. Kiko kimetulia, yani sasa hivi ni mwendo ukipanga tu utakaa hapo utakaa hapa. Kwa hiyo vitu vitaenda kama inavyo.
Vitakaa vyenyewe.
Yes.
Okay. PATEN, niambie, wewe ni nini kilikuvutia ukasema na mimi naweka timu yangu mwaka huu?
Bwana, cha kwanza mimi nilikuwa sina mpango wa kushiriki mashindano haya. Lakini kutokana na wanangu, afu isitoshe mwenyewe nilikuwa nacheza mpira kitaani, au sio bwana? Kwa hiyo katika ile hali ya kuwasupport wanangu katika career yao, na mimi nikaamua pia niingize ili mradi na wenyewe wafarijike kwamba mwetu kafikia sehemu fulani, lakini bado anatukumbuka.
Oh yeah.
Yeah, kwa hiyo ndo lengo langu.
Alikiba ameandaa mashindano hayo kipindi cha mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Mwaka jana ukuwepo, mwaka huu umeshiriki kabisa. Sio tu kuwepo, umeweka timu yako kabisa. Kitu gani ungependa kumwambia King Kiba?
Yeah, cha kwanza napenda kumpongeza. Cha pili, mashindano kama haya ndo anatupa fursa wengine, tunapeana connection hapo, nakutana na watu ambao ulikuwa unakutana nao kwenye, unaona tu kwenye TV, ukikutana nao live, pengine alikuwa anashinda kukuDM labda kutokana na ukubwa wake, lakini unapokutana live mnapeana namba, mnabadilishana na mnaweza kufanya business nyingine tofauti hata na mpira mlo ulowakusanyisha sehemu moja siku hiyo. Yeah.
Oh yeah. Wewe ni timu gani ambayo umeipania ni kwamba nikikutana nayo hii imekufa?
Cha kwanza sisi kwanza kila mechi yetu sisi ni finali, kwa hiyo niwatoe tu wasiwasi, timu yangu imejiandaa vizuri na inshallah hatujapanga kuchukua kombe, lakini tumepanga kuonyesha mchezo mzuri katika kila mechi.
Okay.
Tunachukua kombe, tunachukua.
Wewe na mganga mna malengo
Sawa.
Nisikilize mimi kijana wangu, kombe sisi tunachukua.
tofauti. Okay, PATEN na mganga mna maoni tofauti.
Sawa, kwa kuwa yeye ndo kasema na ndo anachungulia kule, mimi sichungulii, siwezi mambo hayo. Lakini mganga kanipa Dulla Makabila. Unaona bwana? Kwa sababu katika sekta hiyo nilihitaji msaada wake, akanambia kuna mganga wangu anakaa Mbagala.
Ndio.
Ndo akanipa.
Umeanza kwenda kwa waganga kwenye mambo ya mpira au hadi kwenye muziki Dulla akakupeleka?
Sijaenda, huyu ni oda huyu.
Ah, katumwa na Dulla kwamba kamsaidie kijana.
Yaani huyu ni oda. Yeah, akatumwa na Dulla.
Okay. Ni timu yako na nani na nani? Master.
Bwana, mimi timu yangu hamna mastaa, kuna majenzi, ndio maana nikasema kuna wanangu.
Viumri vyako vile.
Kwenye timu yangu mimi ndo mkubwa.
Kuna wewe yo mtapigwa kama kama ngoma.
Serious. Ndio maana nakwambiaje, timu yangu imekuja kuleta challenge kwa wale ambao wanaojua mpira. Ili unajua mpira siku zote sio umri, tuseme eti ni kama bondia uko na umri mkubwa unampiga mwenye umri mdogo, hapana.
Wait na nini?
Yeah, hapana, hakuna kitu kama hicho. Mpira ni mguuni na wala sio weight.
Okay. Kambi mmekaa au kila mtu anatokea nyumbani kwake?
Namshukuru Mungu nimefanya mazoezi takriban mwezi. Yeah, kwa hiyo tuko vizuri.
Au wachezaji wako mnakaa kambi au kila mtu anatokea kwake?
Kwa sababu ni mtaa mmoja, naweza kusema ni kambi ambayo kila mtu anakaa kwenye chumba chake.
Ah, mnakutana daily.
Yeah.
Oh, okay.
Yeah.
So waambie maadui zako, watesi wako wa Samia Cup chochote.
Yeah. Bwana, mimi kauli yangu ni ile ile, ukiwa na timu nzuri hakikisha pia una mganga mzuri. Kwa hiyo jitahidi kuloga. Mashindano yanaendeshwa na nguvu za giza. Yeah.
Na kwako mganga.
Mimi nakwambia tu yajayo yanafurahisha, wakae kwa kujipanga. Sisi kila kitu kishakuwa proper. Kwanza sisi tushashinda tayari.
Oh yeah.
Yaani tayari game ishaisha.
Sasa wewe mganga umefanya nini umeme urudi mpaka sasa hivi?
Ndio jue sasa kwamba mimi nimekuja kwa ajili kabisa niangalie wapinzani wakoje. Kwanza nimekuja kutesti mitambo.
Kwa huyo ni wewe.
Huyu ni mimi huyu.
Hapo wapinzani wepesi, lazima mpaka umeme.
Wepesi, unaona umeme umekatika hapa. Kwa hiyo Rick Media nyinyi mko hapa na siku tukichukua kombe mtanifuata mimi mganga kuniuliza.
Siku hiyo PATEN atakuwa amesweti kidogo, masa atakuwa ametoka uwanjani.
Kabisa. Kabisa.
Kila la kheri mganga.
Basi inshallah tuombe dua.
PATEN, maandalizi mema bana, uje utuonyeshe huo mpira unacheza vipi.
Bwana, shukrani sana. Na waahidi sitowaangusha.
Oh yeah.
Yeah.
Kila la kheri.